Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Prophetess Edith Bernard wa Cornerstone Ministry, ambayo imewekwa maalum na Mungu kwa ajili ya kuokoa, kurejesha, kuponya, na uponyaji kwa watu wote bila kujali wewe ni dhehebu gani, ni wewe unaamini nini. Na leo ni somo letu la kwanza ambalo nilipewa muda mrefu. Somo la leo linaitwa Kulirudia kusudi lako Mungu alilo kuitia. Kulirudia kusudi lako Mungu alilo kuitia. Kabla ya yote, kwanza twende tukamkaribishe Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu hawe na pamoja na sisi, na pia tukavitakase vyombo vyetu tunavyokwenda kuvisikilizia. Lacha sasa tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako, tunasema asante kwa muda huu. Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, ninakukaribisha, na malaika wote wa Cornerstone ninawakaribisha katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunakwenda kuvikabidhi vyombo vyetu tunavyokwenda kusikilizia. Baba, tunasema asante kwa neno lililokuja, kwani neno lako ni maisha. Maana umesema palipopinda utapanyoosha, palipoparuzika utapaweka pawe sawa. Katika jina la Yesu Kristo, Roho wa Mungu, wewe ukawe katika kinywa changu, ukakitakase kinywa cha mtumishi wako. Katika jina la Yesu Kristo, leta masikio yao Baba pia yakatakasike, akili zao na ufahamu wao na mioyo yao iweze kulisikia neno lako. Tunakukaribisha Baba tena na tena katika maisha yetu. Baba, tunapokwenda kuzungumza neno lako, tunajua upo katikati yetu. Na wale waliolitoka nje ya kusudi lako Baba watarudi kwenye kusudi lako ili waweze kutimiza kusudi lako. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, ninaomba ukawaponye waliopondeka mioyo ili waweze kulisikia neno, sio kwamba kasema kwamba nilikwisha lisikia. Baba, leta sauti hii inapokwenda iende kaskazini, mashariki, magharibi na kusini. Yoyote anayesikia kupitia kwenye masikio yake likakae katika mioyo yake. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninasema amina. Kama nilivyosema, somo letu linalosema, kichwa chetu cha somo linasema kulirudia kusudi lako Mungu alilokuitia. Leo na nitakwenda kwa sababu hili ni neno lililopewa kwa muda mrefu. Mungu alikuwa amenionyesha kuhusu John, kuhusu Yesu, kuhusu Musa. Hawa watu walikuja kwa makusudi maalum. Na sisi sote kama binadamu, Mungu ametupa neno lake ni sawasawa na ramani ya maisha yetu. Kwamba kuonyesha hawa watu waliopita na sisi ni huku huku na pia tutapita kutumia neno lake. Mara nyingi nasema mimi napenda sana neno. Kama una Biblia, tafuta Biblia, tafuta kitabu chako au hata kalamu na karatasi. Kingine yani kwamba unaweza ukaidownload Biblia yako kutoka kwenye app ya simu yako au tablet. Kwa sababu kitu kizuri katika neno, lazima usipende tu kusomewa. Soma na wewe mwenyewe uweze kujua nguvu yake, kwamba hili neno pia limetokea wapi. Kwa sababu unapojua neno limetokea wapi, inakuwa ni rahisi, unarudi kwenye Biblia. Hata wewe pia unajifunza kufungua Biblia. Wakati unajifunza kufungua Biblia, inakuwa ni rahisi kusoma na kuelewa. Utalirudia mara kwa mara, usipende mtu kukusomea. Ukijua kulisoma wewe mwenyewe, hata kama ukiwa na tatizo, siku likukupata, utarudi kwenye ile sehemu, utasoma tena na tena ili ziweze kukuingia moyoni mwako. Likikuingia moyoni mwako, kwa sababu neno la Bwana ni maisha, linakupa uhai katika ulimwengu wako wa roho, kwa sababu wewe ni roho. Haya, somo letu la kwanza tunakwenda katika kitabu cha Luka.
Luka sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 6. Neno lake Bwana linasema, mwaka wa 15 wa utawala wake Kaisari, Tiberio Pontio Pilato alikuwepo liwali wa Uyahudi, na Herodi mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti, na Lisania mfalme wa Abilene. Wakati wa ukuhani mkuu wa Anasi na Kayafa, neno la Mungu lilimfikia Yohana mwana wa Zakaria jangwani. Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba, liletalo ondoleo la dhambi. Mtanisamee, Kiswahili changu sio kizuri sana katika kusoma. Kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu aliye nyikani itengenezeni njia ya Bwana, nyoosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopopotoka patakuwa pamenyooka, na palipoparuza patalainishwa. Na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Neno linatuonyesha kwamba jinsi kazi zote Yohana alizokuwa anatakiwa kuzifanya. Na hili neno linapatikana tena katika Isaya 40 sura mstari wa 3 mpaka wa 4. Ni zimebeba hii mistari ya mwisho ambayo inasema paliponyooka palipoparuzika patanyooka tena. Yohana alitangulizwa kuja kutengeneza njia ya Yesu Kristo kabla ya Yesu Kristo kufika kuzaliwa. Kwa hiyo Yohana alikuja kututengenezea njia, yeye alileta ubatizo wa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo Yohana tunaona kazi yake Yohana ilipoanza, na tunaonyeshwa kwamba ni wakati gani utawala huo uliokuwa Yohana alizaliwa. Ni sasa kama sisi wengine kwamba tulizaliwa, kuna marais ambao tayari wengine wameshakufa, kwamba tunasema tulizaliwa wakati huo, kwamba yani wanaonyesha kila kilichokuwa kinafanyika katika hiyo miaka. Kwa hiyo inaonekana kama pia hao wafalme ni wale walikuwa wafalme ambao walikuwa ni wasiomjua Mungu, yani tuseme kama wafalme wapagani. Kwa sababu kila unapoona maneno na majina yaliyoandikwa katika Biblia, wale watu walikuwa na sababu gani kwa nini wametajwa kwenye Biblia. Kwa sababu kulikuwa kuna kama hao kina Herode, ukisoma zingine wote kwamba walikuwa hawaamini kwamba kuna Mungu, walikuwa na miungu yao walikuwa wanakiamini. Kwa hiyo Yohana alivyokuja, alikuja sasa kutengeneza njia, kuwaeleza kwamba kuna Masia anakuja kuzaliwa. Lakini wengi wao walikuwa hawaamini, bado wakiendelea kuabudu miungu yao. Sasa Yohana tunaona kwamba yeye alikuja kutengeneza njia ya Bwana Yesu Kristo kabla hajazaliwa. Kingine sasa tunaona sasa katika hapo tunaangalia Luka 3 na mstari wa 5 na Isaya 40 sura ya 4. Yote inaelezewa mambo yote ya nini ya kuparuzwa palipo patakuja kutengenezwa. Kwa hiyo inamaanisha Nabii Isaya aliona kwamba kuna mtoto atakuja kuzaliwa, na huyu mtoto atakaye kuzaliwa atakwenda kutengeneza pale palipoparuzika. Na kwenda kwanza tunakwenda kwenye msingi wa neno. Tukimaliza msingi wa neno tutaweza kuanza kuelezea zaidi. Tunaona mwingine katika Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo pia inasema kwamba Yesu kazi yake alikuja kufanya nini? Alikuja Yohana wa kwanza mstari wa 3 na sura ya 3 mstari wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo tunaziona kazi ya Yesu. Na pia kazi ya Yesu ilikuja, ilitamkwa tena na huyu Isaya.
Isaya 9 mstari wa 6. Na huyu Isaya 9 anasema, Isaya 9 mstari wa 6 unasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Hizo zote zinaonyesha kwamba kwenye huko Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 inaonyesha kwamba Yesu Kristo alikuja kuharibu kazi za Ibilisi. Lakini katika hiyo Isaya 9 mstari wa 6 kwamba Mungu yani kwamba Isaya anasema huyu mtu atakuja kuzaliwa, na akija kuzaliwa ufalme wake utakuwa wapi? Mabegani, na atakuwa mshauri wa ajabu. Na ni kweli kwamba tumeona kwamba yeye amekuja kuharibu kazi za Ibilisi, na amekuja sisi amekuja kutu ambazo Ibilisi ambazo amefanyia, yani ni dhambi zile zilizokuwa zilishatendeka mwanzo. Kwa hiyo hawa tunaona kazi zao walizoletewa duniani. Na sisi kwa nini zote nimeonyesha hii mistari? Kwa sababu nimeonyesha kwamba hao kabla walivyozaliwa, alafu nikaenda, yani nimerudi kama kinyume, kwamba kuonyesha kwamba kwa sababu gani ilitangazwa kwamba hawa watu watakuja kufanya hii kazi. Kwa hiyo narudi hapa kwa nini kwenye hili kichwa chetu cha somo kinachosema kurudia lile kusudi Mungu alilokuitia. Kwa sababu unakuta tulipookoka watu wengi Mungu alituokoa kwa sababu tuna sababu katika maisha yetu. Kuna sababu katika ufalme wake. Alikuweka kwamba hakukuokoa tu kwa bahati mbaya. Hakukufanya wewe uje kumfuata yeye kwa bahati mbaya, hapana. Alikuwa ana sababu, kwa sababu anatujua kabla hajatuweka kwenye matumbo ya mama zetu, na alijua ukoo tulizotokea. Koo nyingi zetu tulizotokea tulikuwa tunaabudu miungu. Koo zetu nyingi tulizotokea tunaabudu matambiko. Lakini katika haya matambiko Mungu akamuona kuna mtu ambaye alishamtuma kabla hujazaliwa kwenye huo ukoo, akajua huyu mtu atafaa katika huu ukoo. Lakini katika kuokoka tunajikuta tumepigwa majaribu mengi sana, mpaka kiasi unasema hapana, mi siwezi tena, unakata tamaa. Alafu pia kuna ile tabia kwamba tunazo tukiokoka, saa nyingine unafikiri wote tuliookoka tuko boti moja. Unaanza tu kumwelezea mtu, Mungu labda akaanza kukuonyesha, unaanza kuelezea, leo nimeota kitu fulani, kesho nimeota kitu fulani. Matokeo yake wale watu wanasema hapana, hizo ndoto unazoziota zinakuwa ni zile roho za utambuzi. Mtu ataanza kukuambia hapana, hiyo sio roho ya Mungu anayekuonyesha, hiyo ni roho ya utambuzi ambayo wanaita roho ya utambuzi, familiar spirit. Wataanza kukwambia oh, hiyo ni familiar spirit. Lakini kila unavyokwenda Mungu anakuonyesha una mwisho, kwa sababu hujui jinsi gani unapotoka kwenye hilo tatizo, unaanza kusema hapana, sio, mimi sio hii itakuwa tu ni hizi ndoto ndoto zinazonikabili. Lakini Mungu amekuonyesha wewe kwa nini, ili uweze kuzishughulikia, kuitoa familia yako, kutoa jamii yako, na atakavyozidi kukuamini atakuonyesha pia, kwa sababu neno lake linasema niite nami nitakujibu na nitakuonyesha kila zile hazina zilizokuwa gizani. Kwa sababu sio tu hazina, kuna vitu zile za sirini ambavyo sisi tulivyozaliwa tulikuwa hatupo. Lakini kwa sababu unapokuendelea kwenye lile tatizo unaanza kumuuliza Mungu, kwa nini sisi matatizo? Unakuta familia zingine wanakufa watu hawafikishi wakiwa miaka 30. Kuna watu wanakufa kabla wakifika miaka 40. Lakini ukirudi kwa Mungu na ukamuuliza, kwa nini katika familia yangu, katika jamii yangu, kwa nini sisi tunakufa wakati tukifika miaka 40? Kwa hiyo Mungu kwa sababu amekuweka kwenye kusudi hilo, atakuanza kukufundisha jinsi gani ya kuomba na kuitoa familia yako kwenye hilo tatizo. Kuna wengine unakuta tu kwamba familia ina hiyo ndio tunasema, unaweza kuta watu wanafanikiwa sana, lakini wakifika miaka labda 45 wale watu mafanikio yao yote yanapotea. Mungu ukirudi kwake ataanza kukuonyesha.
Kwa hiyo Mungu amekuita wewe, ndio maana kuna mwingine umekimbia hilo kusudi. Unaweza kusema hapana, Mungu hawezi kunitumia. Unaweza kusema hapana, mimi Mungu hapana, sisi familia yetu hatutumikagi sana huko. Sisi sio watakatifu sana. Mungu haangalii hicho. Mungu anaangalia yule mtu aliye kwamba niko tayari Bwana kutumika na wewe. Kwa sababu familia zetu nyingi zina misukosuko mingi. Kuna walevi, kuna uzinzi, yani kuna wachawi, lakini wote tuko kwenye familia moja. Mungu anapokuokoa kwenye hiyo familia, usiseme mimi nyumbani kwetu sirudi tena, au mimi siongei nao. Hapana, unaweza ukaongea nao ukamuuliza Mungu cha kufanya ni nini. Katika katikati ya ile vitu vyote, wale wale wakawa wanaweza akawa nakupa hujui, kwa sababu vingine hujui, unaweza ukawa unamuuliza Mungu, haya matambiko alikuwa anafanyaje? Mungu atakuonyesha, ataweza kukuonyesha jinsi omba gani uweze kutoka kwenye hizo tabia za matambiko. Na Mungu akianza kukuonyesha kutoka kwenye tabia za matambiko, saa nyingine kwa sababu vitu vilienda chini, yani vilikuwa kwenye msingi wako ulikuwa ni mkubwa sana, vitachukua muda, lakini usikate tamaa. Mwisho wake utauona, utaona matokeo. Na usifanye sio kwamba kusema tu kwa familia yako, kuna wale watoto wanaozaliwa, hakikisha kwamba wasirudi kwenye yale matatizo. Sio lazima familia na wale watoto mnaowazaa warudi yale yale matatizo, kwamba kusema kwamba oh, sisi familia hii unajua lazima watu wafe kwa kisukari, sisi familia hii lazima watu wafe kwa kansa, sisi familia hii watu hawaoleki. Hapana, Mungu anakuambia njoo. Mimi nakuhakikishia, na Mungu ujibu kila mtu unapomuita na atakuonyesha njia. Usikate tamaa. Na kusema kweli, saa nyingine watumishi wa Mungu wengine wanakukatisha tamaa, wanakuambia hapana, yani kutoka huko hiyo itakuwa ni ngumu sana. Usikate tamaa. Ndio maana nasema penda kulisoma neno wewe mwenyewe, na Mungu hujifunua kutokana na neno lake. Usilione kwamba hata kama unaliona neno halitofanya kazi leo, lakini jua kuwa Mungu atafanya, atakuona. Amesema wale wanitafutao kwa bidii nami nitaonekana kwao. Ninachosema kuwa usikate tamaa. Ulipo Mungu, ulipomwachia pale pale Mungu, rudi tena kwake. Mrudi mwambie Mungu, Baba, nimerudi tena kwako, sina pengine pa kukimbilia, wewe ndio mkombozi wangu. Kwa sababu neno lake linasema Yesu ndio njia ya kweli, na yoyote ajaye kwake atakombolewa. So wewe usiangalie kwamba ni nani, ni Yesu aliyekufia msalabani. Rudi, amesema kitabu cha Ayubu kinasema kuwa mjue sana Mungu wako, ndio mema yatakapo kukaribia. Kwa sababu ukiachia katikati, hebu pata picha kwamba Musa, Mungu naye alimleta Musa. Musa naye alikimbia, akakimbia akaenda kufanya kazi ya nini? Ya kwenda kuchunga kondoo. Tena sio kondoo wake, kondoo wa baba mkwe wake. Wakati yeye Musa kumbe kaitiwa kwenda kutoa watu wapi? Kutoa watu utumwani. Na sisi kuna wengine wakina Musa tunaotakiwa kwenda kutoa ndugu zetu walipokuwa utumwani. Yule mjomba ambaye ni mchawi kuliko watu wote, yule shangazi naye ni mshirikina, usisikie. Mama mdogo ndio kabisa. Lakini ukimuuliza Mungu, watu hawa wanaweza kuokoka? Akikujibu sawa, wataokoka. Atakupa njia gani, jinsi gani ya kuomba, kuwaombea wale watu waweze kurudi kwenye mstari wake. Kuna mengine ndiyo yanachosha. Simkatie tamaa Mungu, kwa sababu hajakukatia tamaa wewe. Anasema amekuandika kwenye kiganja cha mikono yake. Anajua kila njia zako, anajua kila machungu yako. Kuna mwingine Ndoa imekuwa ni ngumu, unajua kuna wale watu wengine wanasema, sijui kwa nini nimeolewa kwenye hii familia. Familia ni korofi, hakuna mfano. Lakini Mungu anakuambia je, tulia hapo hapo. Unaweza kujiuliza, hivi Mungu anaelewa ninachokipitia kweli? Kuna wengine, kuna watu Mungu amewabariki watoto, lakini wale watoto hao wamekuwa ni tuseme kama mwiba. Ngoja nitatoa mfano wa kwangu mwenyewe. Mamangu hakunikatiaga tamaa hata kidogo. Mamangu alijawahi kunikatia tamaa, na hasikuelewa kwa nini hakuwahi kunikatia tamaa, kwa sababu mimi nilikuwa ni yule mtoto ambaye yani sijui nisemeje. Na sikuelewa kwa sababu hakunikatia tamaa kwenye nini? Kwenye maombi. Kwa hiyo mama yule, kuna yule mtoto mtukutu, ujue kwamba huyo ni Mungu anataka kumtumia, lakini shetani pia amemuingia. Usimkatie tamaa huyo mtoto, kwa sababu shetani anajua hilo ndio litakalokuwa pumziko lako, pumziko katika moyo wako. Usikate tamaa. Neno la Bwana linasema katika Yeremia 33:3, anakuambia niite nami nitakujibu na nitakuonyesha yaliyokuwa makuu. Kwa hiyo wewe uliyetoka nje ya mstari wa Bwana usiwe kama Musa. Mfano mwingine, Yona. Yona alikimbia, Mungu anamwambia nenda nani? Nineveh. Yeye anaenda Tarshish, kapanda gari. Na nini? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa kwenda Tarshish, Mungu kule kule akafanya nini? Kwa sababu kila mtu anajua ile story ya Yona kwamba alitoka nini, akaingizwa ndani, boti likaanza kufanya nini? Akawaambia wale kwenye boti, jamani, tatizo sio nyinyi, tatizo ni mimi, nitupeni kwenye bahari. Wanasema Yona akatupwa kwenye nini? Kwenye bahari, akaingia kwenye shimo la kwenye tumbo la samaki. Story hii watu wengi tunaipenda, lakini angalia yule Yona sio Yona. Jiweke wewe mwenyewe, wewe uliyekimbia wito Mungu aliyokuitia, kwamba wewe ni Yona mwingine uliyekimbia. Lakini Yona huyu amepelekwa nini? Kwenye kazi. Katika hii kazi kila akiangalia hana faida hii kazi. Kazi haimletei faida yoyote. Unafanya kazi, hela inayopatikana haina faida yoyote, imeingilia mkono wa kushoto, imetokea mkono wa kulia. Yaani mpaka ukipiga calculation zote hauna hata shilingi iliyobaki katika mkono wako. Kwa nini? Kwa sababu umeikimbia kazi yako ile Mungu aliyokuitia. Unaweza ukafanya kazi yako na pia ukamuuliza Mungu, nifundishe jinsi gani ya kubalance maisha yangu na kukutumikia wewe. Kwa sababu neno lake linasema, sio mifuko yenu iliyotoboka na mnavaa nguo lakini bado mnasikia baridi. Sasa pata picha, wewe unafanya kazi lakini cha kuonyesha una. Saa ingine unaweza ukasema mimi natoa kila kitu, natoa fungu langu la 10, natoa limbuko, natoa hichi, lakini kwa nini akina yani siioni hii pesa? Kila ninachotaka ukifanya hakifanyiki. Angalia, rudi nyuma. Katika neno lake Bwana hilo hilo linasema kwamba Ibrahimu alikuwa ni yule mtu ambaye kwamba akiona vitu vyake vieleweki anarudi kwenye madhabahu yake nyuma, anamuuliza wapi Mungu, nifanye nini kingine tena? Kwa sababu kwa macho yangu nayaona hivi, lakini kwa macho yako unaona vingine. Na wewe uliyekimbia lile kusudi Mungu alilokuitia, rudi tena kwa Bwana, mwambie Mungu, ni kweli nimelikimbia, mimi naomba niongoze nikae kwenye mstari wako, nifundishe jinsi gani ya kubalance maisha ya kazi na maisha ya kawaida. Kwa hiyo yani maisha ya kazi na maisha yako ya huduma Mungu aliyokuitia. Kwa hiyo atakuonyesha jinsi gani utajikuta tu ni rahisi kubalance. Anaweza akakwambia labda katika Jumatatu, Jumanne, Jumatano, anaweza kukwambia wewe ukiwa umeenda zako kazini, au Ijumaa au Jumamosi, anaweza kukwambia je, ile zile tripu zako unaweza kukutana sijui na marafiki zako, naiomba ile siku moja tu uwe na mimi na ukanifanyie kazi fulani.
Kwa hiyo unapata nini? Kubalance, na utaona mambo yako yanaenda tu vizuri. Joseph pia angekimbia lile itio lake, kusudi lake. Leo wale wana wa Israeli leo tusingekuwa na nini? Tusingepata kuokolewa. Kwa nini? Kwa sababu ndugu zake walikuwa wanafikiria kwamba wanamtupa ili kumkomoa, lakini kumbe alikuwa ni kwenda kuwaokoa ndugu zake katika njaa ilipokuja na kwa maisha mengine yanayokuja ya mbeleni, kwamba kusingekuwepo na taifa la Israeli kama Josefu asingekuwa ametangulia kule kwanza, kwa sababu huku ndugu zake wangekuwa wote upande huu mwingine wangekufa kwa njaa, lakini yeye akatangulizwa. Ni sawa sana wewe uliyetangulizwa Mungu kukuokoa, ili ukimaliza kumjua yeye ataanza kukuambia haya, fanya hivi, kuvuta hao wengine wa kunirudia mimi. Sijui ni nani namwambia, lakini rudi kwenye lile kusudi Mungu alilokuitia. Rudi pale Baba alipokuitia, rudi tena uweke naye mambo yako sawa, kwa sababu Yesu anarudi karibuni. Mwingine ambaye hakuweza kulikimbia kusudi yake, yule prophetess wanamuita Ana. Ana aliolewa, lakini Biblia inatuambia Ana alikuwa bikira alivyoolewa, akakaa na mume wake miaka 7 tu. Empata picha, huyu msichana ambaye amejitunza amekaa miaka 7 tu ya ndoa, mume wake akafa. Alitoka hapo akasimamia kusudi lake. Wanasema neno lake linasema alikaa hekaluni. Hebu pata picha sasa hivi, yani mtu uamue tu kukaa, yani ukae hekaluni unaomba tu kwamba nini mpaka Bwana Yesu azaliwe. Wanasema miaka ile na miaka ilipita mpaka ndio Bwana nani Yesu Kristo kuja kuzaliwa. Ana alisimamia kusudi lake. Ndugu yangu na rafiki yangu, kaka yangu, dada yangu, katika ufalme wetu wa Bwana, kama ulilikimbia kusudi lako na kuomba rudi kwake, muombe toba, muombe rehema, Mungu akurehemu uweze kulifanyia kazi neno lake lilokuitia. Kwa sababu saa nyingine tunaona, kwa sababu tumekataliwa sana. Na ningependa kitu kingine kukupa moyo, ndio maana nasema angalia, sikiliza, yani soma sana neno lake, kwa sababu utakaposoma neno lake ndo lile litakupa njia ipi, kuliko mimi mwanadamu nitakwambia bwana we, hii kazi ya Mungu pia inakuchelewesha, lakini haikucheleweshi. Jifunze kumjua yeye na sauti yake. Nenda kidogo kidogo. Zamani nilikuwa sielewi, wanasema Mungu mpaka kuanza kukutumia lazima aanze kukuaminia, na kukuaminia ni vitu vingi ataanza kuvifanya ili weze ajue kama kweli upo pamoja na wewe. Anaweza akaondoa marafiki, anaweza kufanya tu saa nyingine jiulize kwamba kuna ile kwenye mahusiano, unaweza kujikuta tu kwenye mahusiano yako kuna tibutibu limetibuka, lakini unajiuliza hivi, kwa haya tibutibu limetokea wapi? Saa nyingine sio shetani, hata yeye mwenyewe anaweza kufanya tibutibu, kwa sababu Biblia neno lake linasema kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu, hapendi kunini, kwa sijui kwa Kiswahili ni nini, kushare Mungu na yeye, yani muda wake na mtu mwingine. Anataka uwe na yeye, muongee, muelezane na atakuelewa. Kwa hiyo ukiona tibutibu lingine sio shetani, rudi mwambie Baba, wapi nilipo, najua mimi nimekukosea, nifundishe ninachotakana kujifunza. Kwa sababu leo Yesu asingekuja, angeogopa, leo tusingekombolewa. Kwa sababu yeye alikuja kuiharibu kazi ya yule mwovu Ibilisi, akalifanya mpaka ilipotakiwa na kufanya, na akaondoka, akatuachia sisi tuliendeleze. Kuna mwingine, kwa sababu Mungu neno lake linasema kwamba neno lake linasema katika kitabu cha Waefeso. Naye Efeso 4 mstari wa 11 mpaka 16. Naye alitoa wengi kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wanainjilisti na wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa ila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu. Mstari wa 15. Lakini tushike kweli katika upendo na kukua hata kumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. 16. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, kuuza mwili upate kujenga mwenyewe katika upendo. Mungu aliwaita, tunaona haya ni makundi, hasa katika mstari wa 11, yeye aliwaita mitume. Kuna watu umeitwa kuwa ni mtume, lakini bado wewe umesema hapana, mimi siwezi kufanya utume, naonekana kwamba naonekana mshamba. Kuna watu wameitwa, wewe mwingine uko kazini saizi unafanya kazi ambayo wewe na sengine unatakiwa mwinjilisti kuwa mtaani kwenda kuhubiri Injili, lakini unasema hapana, siwezi, watu, marafiki zangu, familia yangu watanionaje? Kuna mwingine wewe unatakiwa kuwa mchungaji, kuchunga uwe na kanisa sasa hivi, lakini unajiuliza nitaanzaje, nitapigaje hatua? Rudi kwa aliyekuita. Najua sio rahisi, lakini nakuomba rudi kwa aliyekuita, muulize, nimerudi tena kwako, unataka nianze uchungaji upande gani? Usijali wapi upande gani anaokupelekea. Sio wote tunapenda pale tulipo, hapana. Kwa sababu kwa akili yangu na kwa mawazo yangu nisingetamani kuwa katika hapa nilipo, nisingepatamani kuwa hapa. Mwingine anaweza kukwambia, we lakini unasema huko kwa sababu uko sehemu fulani. Hapana. Kuna watu tunapenda sehemu tulizotokea, lakini kwa sababu yeye aliyekuita anakuambia tulia hapa, na wewe unabidi utulie. Akikwambia simama, unasimama. Akikwambia kaa, kaa. Kwa hiyo wewe uliyeitwa kama mchungaji, rudi, jianze kujifunza tena. Mwambie Mungu, naanzia hapa hapa nilipo uliponiachia. Na atakuweka na atakurudisha na kama anavyosema atakurejesha. Kama kuni waumini walikuumiza, atauponya moyo wako, atakurejesha kwenye ile sehemu kwamba muangalie yeye na msalaba, yeye ndio atakayeweza kukuvusha. Atakuponya moyo wako, atakurejesha kile kilicholiwa na atakuokoa, kwa sababu sio kwako wewe tu, na kwa watoto wako. So kwa hiyo ndugu zangu, wewe uliyeitwa, rudi kwenye lile kusudi Mungu alilokuitia. Anza, sio lazima watu waanze kukujua. Hapana. Musa alikuwa anajulikani na mtu yoyote. Musa alikuwa jangwani. Ndio maana hata aliporudi kwenda akaambiwa nenda akachukue watu Israeli, Misri, akajiuliza akaambia, hivi nikifika kule kwa Farao nimwambie nini? Akamwambia, mwambie niko ambaye niko amekutuma. Niko ambaye niko, huyo niko ambaye niko anapatikana upande gani? Ko ambaye niko anapatikana upande gani? Hebu pata picha, ingekuwa ni wewe sasa hivi Musa, wewe ndio Musa yani. Amekutuma kwa Farao, alafu anakuambia mwambie niko ambaye niko. Wewe unaweza kusema mtu huyu amechanganyikiwa. Yaani weka scenario zote hizi, ni wewe ndio umetumwa sasa. Yani unamjua Farao, yani kwamba kwa sababu kwanza pia umekuwa nyumbani kwa Farao. Unajua huyu Farao kwamba watu wakiletaleta vichwa, yani ukiletaleta ujinga, kichwa chako ni chakula cha ndege. Ukiletaleta ujinga kichwa, yani wewe unatupwa kwenye mamba.
Ukiletaleta ujinga unakatwa. So pata picha, unaambiwa nenda kamwambie niko ambaye niko. Huyo niko ambaye niko anakaa wapi? Oh, nimekutana naye wapi? Huko jangwani. Jangwani ulikuwa unafanya nini? Kwa hiyo sasa hivi sisi tunavyo vitabu, tunaye Roho Mtakatifu. Rudi kama evangelist, rudi kuevangelize katika mitaa. Na sengine kuevangelist sio lazima ukapiga yani ile kwamba muulize Mungu. Na siku hizi kuna njia nyingi, unaweza kutengeneza vipeperushi ukaandika lile la kuandika, alafu ukarudi mtaani. Mungu atakupa njia nyingi. Siku hizi tuna mitandao, unamwambia Mungu natakiwa kuevangelist, yani natakiwa kuevangelize vipi? Kwa hiyo kuna wale Mungu kakuita kwenye nini? Kwenye maombezi. Mwambie Mungu, mimi napenda kulala, lakini naomba nisaidie. Muda gani natakiwa nianze kuombea watu? Muda gani natakiwa kuombea? Kwa sababu kama mashule yanatakiwa kuombewa, miji watoto wanatakiwa kuombewa, walimu siku hizi ndio tena hao ndio wenyewe kabisa. Kuna manesi, kuna wamama wanaoenda kujifungua. Unajua kuna wale watu wa nini, wakunga wa sasa hivi, yani ndio wengine. Kwa hiyo katika kila vipindi tunavyoendelea nitakuwa nawatolea, kuna mifano mingi sana. Na mingi yao niliyokuomba kujikuta nilikuwa nashangaa, saa nyingine Mungu anakuamsha, amka. Anamuuliza, naamka saa hizi? Unaamka kuombea, unamwombea mtu umjui, lakini kesho kesho kutwa unamuuliza Mungu, sasa huyu mtu nitamkuta wapi? Na Mungu kweli anaweza akakukutanisha na huyo mtu na akakuonyesha katika huo mji. Kwa hiyo wote sisi ni walinzi, walinzi wa miji yetu, walinzi wa familia zetu, walinzi wa shule zilizo karibu na sisi, shule zilizokuwa mbali. Walinzi, amka, mwambie Mungu, mimi na tatizo langu kubwa la usingizi, naomba niamshe. Huo muda ukifika nisiwe na usingizi. Utashangaa siku za kwanza utaanza kusema kwa nini mimi siku hizi silali? Kumbuka kwamba uliomba kwamba Mungu niamshe niwe naomba. Kwa sababu kuna wale niliposema mwanzo kwamba sisi wengine mama zetu walituombea. Kuna wengine hawana mama, kuna wale yatima hawana mama. Lakini katika wale yatima kuna watu Mungu amewaita anataka kuwatumia. Waombee wale yatima kwamba Mungu yule yule mwamsha kuwa katika kile kikundi cha wale watoto yatima. Weka katika vile vituo vyote vya watoto yatima ulinzi. Leta malaika usiku na mchana wawalinde. Baba, Zaburi ya 91. Leta walinzi wakawalinde. Leta walinzi wakawe juu yao. Mpaka yule mtoto nini aliyekuwa katika vile akafanya nini, akakua. Kwa sababu kuna katika hao watoto yatima labda kuna Benny Hinn mmoja mule, kuna Billy Graham mmoja mule. Kuna watu wengi ambao Mungu amewaweka katika hizo vituo vya yatima. Kuna wao watoto wa mtaani ambao pia hawezi kuombewa, lakini unaambia Mungu hatujui kwa sababu yupi ni yupi, lakini Mungu walinde. Kwa leo sina mengi, ila ninachoomba, rudi kwenye kusudi Mungu alilokuitia. Wote tumeitwa, kwa sababu mavuno ni mengi, ila watendakazi ni wachache. Wewe ni mtendakazi uliyekata tamaa. Usikatishwe tamaa na mwanadamu, kwa sababu kuna kipindi wanadamu wote watakimbia, lakini Mungu hawezi kukukimbia. Mimi ni shahidi. Wanadamu watakukimbia, lakini Mungu hawezi kukukimbia. Hawezi kukukimbia. Ninawapenda. Leo ni somo langu la kwanza, rudi kwenye kusudi Mungu alilokuitia, alilokuletea. Kulirudia kusudi lako Mungu alilokuitia. Naomba tena, leta niombe, niseme asante Mungu wangu na baba yangu. Ninasema asante kwa sauti ulionipa, kwa fursa ulionipa, Na muda ulionipa. Ninasema asante kwa maisha, na nasema na asante kwa wale wanaosikiliza. Baba, ninatumaini yule aliyekimbia kusudi lake atalirudia. Kuna mwingine atasema mimi silijui kusudi langu. Baba, wewe uongee, wewe unayeongea kwa maono ya usiku ambayo ni ndoto. Baba, naleta akaielewe ndoto. Mpe ufunuo wa kuelewa, sio akaelekezwe na mtu. Muonyeshe yeye uhalisia wake uliomwitia. Au Baba akakutane na wale malaika kama unaonileteaga kunikutanisha nao. Mwanaika ambaye ni mwanadamu, sio malaika ambaye wale tunaoona wamebeba mbawa, hapana. Mwanadamu unayenileteaga kila mara kunionyesha kwamba hapa unatakiwa kufanya nini. Baba, ninasema asante kwa watoto wako. Ninasema asante kwa upendo wako. Ninasema asante kwa kunipa muda huu. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana Mungu aliye hai, ninasema asante. Mimi ni Prophetess Edith Bernard wa Cornerstone Ministry. Ninawapenda. Na leo shetani amepiga sana, kanipinga sana, kama vile neno lake linavyosema kwamba milango imefunguka lakini shetani anapinga. Kamera zangu zote zikawa hazifanyi kazi. Kwa hiyo nimeweka audio, sio video, lakini naomba kwa neema yake kwamba kipindi kitachofuata utaniona kwenye video. Katika jina lake tunamshukuru. Ninasema asanteni kwa kunisikiliza. Ukipata share na mwingine, mpe na mwingine. Na kwa sababu mara nyingi sisi tuna ile tabia, ili neno langu, ili sio neno langu, ni neno la fulani. Hapana. Wewe ni Musa wa kwenu. We ulianza kuwa kama kwamba nani? Kama Josefu umeenda kutengeneza, Mungu amekutoa kwenu kukuleta huku, au ulipokuwa hapo kakutoa kwenye, kama ulikuwa kijijini kakutoa kijijini kakuleta mjini. Kwa hiyo nashukuru yote kwa kunisikiliza. Ninasema asanteni na mbarikiwe sana katika jina la Bwana Yesu Kristo. Na mkae salama na amina.